Mradi ambao ni mzuri, lakini ulichelewa kidogo kwa sababu niambiwa kulikuwa na marejeo na mapitio ya ramani. Taarifa nilizonazo ulichelewa kwa takriban, kwa tuliambiwa miezi 3, lakini kama miezi 9 hivi. Lakini ni bahati nzuri kwamba tumefika site kwa kuta site iko active kwa mkandarasi Suma. Sisi tuendelee kuomba tu sasa kwa ile ahadi ya kwamba kufikia mwezi wa, tuliambiwa mwezi wa sita, Mwezi wa sita 2025 ule mradi utakuwa umekamilika. Ni mradi wa ujenzi wa ile ground floor, lakini kuna floor zingine mbili. Sasa huo umekamilika. Kama matarajio ya Mheshimiwa Rais ni kuona hii miradi inatoa huduma kwa wakati, na hata wananchi watafurahi sana kama wakiona uwekezaji huu mkubwa, na huu ni uwekezaji ambao umefanyika kwa mapato ya ndani ya halmashauri. Mkurugenzi, la mapato ya ndani kwa kweli tukushukuru sana kwa ujenzi wa miradi mikubwa kama hii katika hospitali ya Kahama, na ninaamini kinaendelea pia katika vituo vingine ndani ya Kahama, na hatutasita kwenye majumuisho kutolea mfano bora kwa kama mkurugenzi ambao umeweza kutenga fedha nyingi kutekeleza miradi ya afya. Kwa maagizo yetu pale, mkurugenzi uendelee kusimamia mwezi wa sita sasa, ikiwezekana wengine tushuhudie, najua utatualika pia kwamba njooni mshuhudie wakati jengo lile linafunguliwa. Tutafurahi sana kama litatimia sana mwezi wa sita. Lakini tumeona pale ule mradi umetengeneza ajira pia, japokuwa wale ni vibarua, lakini kama walivyosema wenzangu, kuna vijana ambao sio vijana wote ambao wana ajira, japokuwa tuna emphasize sana watu wajiajiri, lakini pale kuna akina mama pia. Akina mama siku hizi wanachangamkia sana fursa.
Lakini kipekee zaidi naomba upeleke salamu zetu kwa viongozi wetu ofisi ya Rais TAMISEMI, Katibu Mkuu Mr. Ndunguru na Waziri wa Nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Omar Mchengerwa kwa kazi kubwa wanayoifanya. Sisi kama wananchi wa Kahama na watumishi kwamba tunamwahidi kwamba tutafanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Lakini kipekee naomba nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi kwenye huduma za afya, hususan kwenye miundombinu, kwenye ununuzi wa madawa na vifaa tiba. Ni kama wataalamu mlivyoona, mmepita sehemu nyingi, tumeona jengo letu ambalo linaendelea kumalizia ujenzi, lakini mmepita umeona huduma nyingi ambazo zinatolewa.